Wakijaribu kuingia kwa nguvu katika kambi ya wanajeshi wa Uingereza eneo la Nanyuki, kaunti ya Laikipia. Waziri wa usalama wa ndani Fred Matiang'i ametoa wito kwa umma kuwa makini kuhusu usalama wao popote walipo. Brenda Wanga, NTV.
Naam, shukran sana Brenda Wanga. Tutakuwa tunarudi na masuala mengine ya usalama, lakini nikukumbushe tu mtazamaji, leo ikiwa ni siku ya Jumatatu tunakuletea daftari la lugha, na leo tumekuuliza katika daftari la lugha utukamilishie methali inayosema mambo ya nyumbani dash dash dash, mambo ya nyumbani dash dash dash. Ndio hiyo kwenye runinga yako. Zungumza nasi kupitia mitandao yetu ya kijamii @SalimSwale001 kwenye Twitter na vile vile kwenye Instagram @NTVKenya kwenye Twitter na kwenye Instagram, na hashtag yetu kama kawaida ni NTVJioni. Tutakuwa tunasoma baadhi ya majibu yako baadaye kwenye taarifa hizi, lakini tukisonga mbele katika masuala mengine ya usalama, maswali mengi yameanza kuibuka kuhusu uwajibikaji wa polisi katika eneo bunge la Kisauni baada ya mtu kupigwa risasi na kuuawa mita 200 peke yake kutoka katika kituo cha polisi katika eneo la Njambere. Kulingana na mwanawe Titus Mugavi, alikuwa ameketi nje ya nyumba yake aliposhambuliwa na watu wawili wasiojulikana. Wanaume hao walipigwa risasi kwenye kifua, shingo na mkononi kabla ya kutoroka. Japo sababu ya mauaji hayo haijajulikana, jamaa zake wanadai Mugavi alikuwa na mzozo pamoja na wafanyakazi wenzake. Wakazi sasa wanahofia maisha yao huku wakiwalaumu polisi kwa utepetevu. Polisi waliokuwa katika eneo hilo jana walikataa kuzungumza kuhusiana na chochote kuhusiana na kisa hicho.
Huyo ndo mamangu alimuona, kwa sababu mamangu alishtuka venye alisimama, alikuwa amekaa kibandani. Sasa akasimama akawaona, akaona tu huyo mmoja mweusi. Sasa hizo gunshots, yeye akakimbilia tu babangu au vijana wakaenda. Hakukuwa na mtu hapa, ilikuwa tu ni mamangu na babangu hapa. Si wengine tulikuwa ndani.